Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia CGM4 Online TV. Usiache kulike, comment na kusubscribe. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii ndani ya CGM4 Online TV tutakuwa na
Jitunze, acha, acha, acha. Kama kulikuwa na mtu anacheza, acha, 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 acha kujirahisisha, acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Acha kujirahisisha. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana, mwili wako ni wa thamani, hekalu hilo ulilonalo ni la Bwana. Biblia inasema hivi, heri ufanye, yani unajua ukifanya dhambi, sio ile dhambi unayofanya kwenye mwili huu. Mungu anasema mtu yeyote anayeliharibu hekalu la Mungu na mimi nitamharibu huyo mtu. Wewe ni hekalu la Mungu, na ndio maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kama Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako, usiliharibu hekalu la Mungu. Usilitoe tu unaenda, wewe unaona nimekuwa. Hapana, hapana, acha. Acha leo. Ni Roho Mtakatifu anakuonya wewe. Mimi najua kabisa, nasikia ndani kuna mtu unasema naye. Nasikia ndani. Maana kila anapotaka kutoka Roho Mtakatifu anasema kazia hapa hapo. Jilinde. Linda wokovu ulioupata. Waefeso, sijui kama umefika Waefeso 1 hapo. Kama sijakosea 18, Waefeso 1:18, naomba unisaidie kusoma.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Endelea.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, akaviweka. Umeona hayo maneno mazito yanayosema kwenye hiyo Efeso 1 mstari wa 18. Anasema mtumishi wa Mungu Paulo anawaombea, anasema naomba macho ya mioyo yao yafunuliwe. Maana yeye kabla alikuwa muuaji, alilitesa kanisa, aliishi maisha yasiyompendeza Mungu, alichangia kuwaua watakatifu, maanake ile nuru ilikuwa haijafunulika kwake, maanake alikuwa anaishi kwenye giza. Sasa akafunuliwa na Bwana Mungu, akamfunua, akaondoa ule utando, akaona ukuu uliopo ndani ya jina la Yesu. Na kwa sababu aliona ule ukuu uliopo ndani ya jina la Yesu, yani hata walikuwa wakimwambia mtumishi wa Mungu, huko unakoenda tumeoneshwa, tumefunuliwa, unaenda kufa. Anasema nyinyi mnasema kufa tu, yani niko tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Maana anasema naye hesabu mambo yote kuwa mavi ili nimpate Kristo. Jamani, mtu kuhesabu mambo yote kuwa mavi sio kitu cha kawaida. Hakuna mtu anachezea kinyesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema mambo yote yaliyokuwa faida kwangu ninayafanya kuwa hasara ili nilipate lile tumaini lijalo. Unajua watu wengi tunavitazama hivi tunavyoviona kwa macho, lakini hatutazami kule tunakokwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye Paulo aliyekuwa analiombea kanisa, anawaombea Waefeso, naomba, anasema wa watu laiti wangefunuliwa wasingekuwa wanafanya hivi walivyo. Laiti mambo yao, yani wangemuona Mungu. Jamani, ukimuona Yesu, unaona uzima. Ukiona mtu yuko ndani ya kanisa la Mungu alafu bado anatenda dhambi, jua tu, yani muhurumie wala usimhukumu sana, jua hajakutana na Mungu. Jua hajakutana na Mungu. Yaani ukiona tu mtu anachenga chenga, yani we muhurumie tu, muhurumie tu. Jamani, aliyekutana na Yesu hawezi kufanya mchezo na wokovu, hawezi. Aliyoiona nguvu ya Mungu hawezi kuichezea, never never. Hata apite kwenye majaribu makubwa namna gani, ataenda tu, atakaa, Baba, lakini siwezi kukuacha. Huwezi kumwacha Yesu, huwezi. Ukiona mtu anasema ni mimi naacha wale watu hivi na hivi wamenikwaza, fulani amenikwaza naacha, jua hajakutana na Yesu. Hajakutana na Yesu. Yeye atakuwa anaangalia watu, atakuwa anaangalia vile vinavyopita, lakini hebu muombe Mungu, tuombe Mungu, Mungu afunue macho yetu ili tuweze kukilinda kile Mungu alichotupa. Ni cha thamani sana, ni cha thamani sana. Vijana jilindeni, mabinti jilindeni. Ninajua wakati mwingine mnapita kwenye changamoto nyingi za maisha, lakini yote hiyo ni shetani anakuinda. Simama kwa imani, Mungu atakutetea. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakupa haja ya moyo wako. Njooni tuombe mabinti zetu, njooni tuombe vijana, mpate nyumba njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua mna mahitaji mengi, mna mahitaji mengi.
Msiangalie tu changamoto hizi tunazopitia za kimwili za nini, hapana. Kuna mambo mengi. Huyu Mungu mnayemwamini ni mwaminifu sana, hawezi kuwaacha. Endeleeni kumtumainia yeye, na Mungu anapenda katika ujana wako mtumainie wewe, utavuka. Mtumainie yeye, utavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usivunjike moyo kwa jambo lolote, lolote lisikukatishe tamaa kwenye nyumba ya Mungu, lolote, lolote, lolote. Mungu huwa anatembea na moyo ule unaomhofu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu wetu anasema hivi, heri mwisho wa neno, anatukumbusha leo, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mvumilivu, vumilia katika huo ubinti wako, usimwache Yesu kwa sababu zozote. Inawezekana umefika wakati wa kuolewa na bado hujaona, hujapata hata mume. Na kule nje bosi wako anakusumbua, vijana wasiookoka wanakusumbua, watu mbalimbali wanakusumbua. Simama, anasema hivi, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Na mvumilivu, vumilia. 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 Vumilia, usisikie maneno ya kidunia. Dunia ina maneno mengi. Ina maneno mengi ambayo sio kweli. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Wana maneno mengi ambayo sio kweli. Hauwezi ukashinda ukiwa msichana, yani wewe mpaka una miaka hiyo yote, yani uishi hivi, unawezaje? Haiwezekani. Na una sehemu zingine yeye unaweza ukawa kama punguani. Sijui unaweza wote, ule ni uongo. Hamna la kweli hata moja. Anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Vumilia, jitunze, jilinde, tunza usichana wako, tunza ukijana wako, tunza, jitunze, jitunze, jitunze. Hutakwenda kujitetea kwa Mungu kwa sababu kwamba Mungu, mimi nilishindwa, maana nilikuwa nimefika miaka 25, miaka 24, miaka 23. Sasa unajua Bwana mwili sasa Yesu si unajua wewe. Yaani atakuja mwenzio aliyeshinda, ameolewa na miaka 30 na alijitunza. Hutakuwa na cha kusema mbele za Mungu. Jilindeni. Hakuna kitu cha thamani katika maisha yenu kama wokovu mlioupata. Jilindeni sana, jilindeni, jilindeni, msidanganyike. Msidanganyike na chochote. Msidanganyike. Mimi najua sisemi bure, ninajua ninasema na mtu mmoja mchana wa leo. Ninajua kuna mtu mmoja ambaye ninasema naye. Unapita kwenye changamoto nyingi, jilinde binti, jilinde. Wewe ni wa thamani na wewe sio mali yako wewe mwenyewe, wewe ni wa thamani. Hebu ona huo mwili wako ni wa thamani mbele za Mungu. Usijifanye kuwa cheap. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usijifanye kuwa mrahisi rahisi tu, hapana. Wewe ni very expensive. Wewe ni wa thamani kwa sababu unaye Yesu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu kijana linakudanganya danganya, yeye si utatubu, sijui utafanya nini, yani na wewe lakini nitaenda wewe. Kuna gharama. Kuna gharama. Na kama ulikuwa unafikiri ni rahisi rahisi namna hiyo, acha, acha, acha. Yuko mwanaume ametuokoa kwa bei ya thamani pale msalabani, amemwaga damu, alitoka jasho la damu. Huyo mwanaume alitununua kwa bei ya thamani. Sisi sio mali yetu sisi wenyewe. Ingekuwa mali yetu sisi wenyewe tungetumia miili yetu tutakavyo. Tungetumia miili yetu tutakavyo, lakini wewe ni wa thamani. Jilinde. Kijana jilinde, vijana jilindeni. Mungu ni mwaminifu sana. Nataka nikwambie atakuandalia mtu mwema. Yuko Mungu anamfinyanga kwa ajili yako. Yuko Mungu anamfinyanga. Jilinde, jitunze. Tunza ujana wako, tunza usichana wako, tunza, tunza, ueleweke, tunza, tunza. Usikubali. Usikubali. Usikubali kujifanya cheapest. Alafu unatoka kule unakuja nyumbani mwa Mungu. Mungu hapendi dhambi. Mungu hapendi dhambi. Mungu hapendi dhambi. Ikiwa wewe sio mwaminifu, atakuletea asiye mwaminifu. Lakini wewe jilinde, ili siku moja hata ukipata shida, unapokwenda kumwambia Mungu akutetee, akupiganie. Mungu atakutetea. Mungu unanijua mimi, unanielewa Baba. Uko peke yako hapo unasema unanijua, na kweli unakumbuka njia zako zote, jinsi nilivyopita, jinsi nilivyotembea, Baba unanijua. Naomba unisaidie. Mungu atakujibu. Mungu atakutetea, atakupigania. Msiogope, usihesabu miaka ulionayo ukaanza kujirahisisha rahisisha tu. Hapana. Nyinyi mngeona ulimwengu wa roho, nyinyi mngeona ulimwengu wa roho, mngejua wa roho ni mzito. Wewe usitazame mtu ana magari, sijui kwa nini naenda huko, si wangu, sijui napelekwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usione mtu anakuja anakutambia ana gari, ana pesa na nini, wala hivyo sio. Unaweza ukaenda yani ukajuta maisha yako yote. Ukajuta maisha yako yote. Ndoa ni siri nzito sana, si vile mnavyoviona kwa macho. Kuna mambo mengi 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 mengi. Bila kwenda na Mungu hutashinda, huwezi.
Hutashindwa. Jitunze. Acha. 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 Kama kulikuwa na mtu anacheza, acha, acha. Acha. Acha kujirahisisha. Acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Acha kujirahisisha. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Mwili wako ni wa thamani. Hekalu hilo ulilonalo ni la Bwana. Biblia inasema hivi, heri ufanye, yani unajua ukifanya dhambi, sio ile dhambi unayofanya kwenye mwili huu. Mungu anasema mtu yeyote anayeliharibu hekalu la Mungu na mimi nitamharibu huyo mtu. Wewe ni hekalu la Mungu, na ndio maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kama Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako, usiliharibu hekalu la Mungu. Usilitoe tu unaenda, wewe unaona nimekuwa. Hapana, hapana. Acha. Acha leo. Ni Roho Mtakatifu anakuonya wewe. Mimi najua kabisa, nasikia ndani kuna mtu nasema naye. Nasikia ndani. Maana kila anapotaka kutoka Roho Mtakatifu anasema kazia hapa hapo. Jilinde. Linda wokovu ulioupata. Linda, ni kitu cha thamani. Kuna mwanaume amevuja damu, kuna mwanaume amepata shida na mateso. Wewe usiige mwingine. Kuna mtu mwingine anaona mwingine anafanya dhambi na yeye anajua mbona hata wenyewe wanafanyaga. Wewe unajua mingine wewe unajuaje kama mimi nina safari ya kwenda mbinguni? Unajuaje? Kuna mtu mwingine yuko humu ana mishe zake, wala halina mpango wa safari za kwenda mbinguni. Wewe ndio huyo unaenda kumshaurisha, eti mwenzangu, eti yani mimi hivi na atakushauri vya kwenda mbinguni. Kuwa mjanja. Na ndio maana hata urafiki wenu uwe wa faida. Sio tu unaenda tu basi wewe. Mwingine hana safari, pengine amewekwa mahali pale ili tu awe mtego kwa kufyonzi. Anakufyonza tu kiroho. Anakufyonza. Na ndio maana unafyonza, ukibaki huna kitu unajikuta tu pu, ulishaanguka kwenye. Hii nilianzaje mwe jamani? Ulishaanguka. Umekuwa na kiraka. Kuna kaneno fulani kanasema hana akili kabisa, azinie na mwanamke. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake mwenyewe. Na tena jeraha lake, yani atakuwa na kovu. Yani jeraha lake hata likipona atakuwa na nini? Na kovu. Hana akili kabisa. Anayefanya uovu hana akili kabisa, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe unayefanya fanya huna akili. Jilinde binti, jilinde. Wewe ni wa thamani. Jilinde kijana, jilinde, jilinde. Ninajua ulimwengu tulionao sasa. Sasa hivi seli tulipokuwa sisi katika uhusiano wetu ilikuwa nafuu. Mambo hayakuwa hadharani kama leo. Sasa hivi hizi simu mnazishika, mapornography yako humu, yani mavitu ya ajabu ndio watoto wetu vijana wadogo wanayagugu hayo. Majitu, yani ma Freemason ambayo yanataka kuharibu ulimwengu, yameweka pale ngono za hadharani. Hadharani vijana ndio wanagugu, ndio anakaja. Ameokoka naye anakaja kutazama zile. Lile ni liloli likikuvamia utashindwa wewe. Acha kuangalia hivyo vitu. Biblia inasema yani kimbia zinaa, ikimbie. Usiseme mimi ni wa kiroho, ikimbie. Kwa hiyo vitu vyote vinavyoendana acha. Haleluya. Acha, acha. Acha kuangalia picha chafu, acha. Acha kuangalia vitu vibaya, acha. Sasa hivi kuna oda, kuna majitu yanapewa mabilioni ya pesa na shetani ili yauangamize huu ulimwengu. Kusiwe na, yani wauangamize. Sasa wewe ukiangalia unafikiri ndio maisha. Sio maisha, sio maisha. Yale ni mauzauza. Yale ni mauzauza. Jilinde binti, jilinde. Mwambie Baba, sasa wakati wangu umefika Baba. Naomba Baba, jipeleke kwa Mungu, omba. Tunaposema kwenye maombi haya, kama una nafasi njoo, usiache kushiriki, eleza hitaji lako kwa Bwana. Haleluya. Eleza. Tafuta hata mama mmoja katika wamama wote ambaye yuko karibu na wewe. Mnaona aibu. Unaona aibu nini? Mbona ni vitu vya kawaida? Unaona aibu nini? Mama, mimi kwa kweli naona muda wangu sasa umekuwa nzuri. Maana wakipata nyumba nzuri ndio kanisa imara. Haleluya. Haleluya. Na shetani hataki kuona kanisa imara. Na ndio maana hata ndoa nyingi sasa hivi zinashambuliwa na shetani, nyingi zinashambuliwa na shetani. Shetani hataki ndoa iliyo imara, hataki. Anapiga vita usiku na mchana. Hatuwezi kuvuka bila maombi. Hatuwezi kuvuka. Kile unachokikimbilia kile utajuta. Utajuta. Kuna watu wengi waliingia kwenye ndoa kinyume na Mungu, wanajuta. Muombe Mungu akutangulie katika kila jambo. Biblia inasema hivi, mali na urithi na vitu vyote kijana huwa anapata urithi mtu anapata kutoka kwa nani? Kwa babaye. Mali na urithi na vitu vingine vyote mtu anapata kwa babaye, lakini mke mwema kwa Bwana. Kwa Bwana, mke mwema ni kwa Bwana.
Sasa nyie angalieni vigezo, mtashangaa, mtajua. Mke mwema kwa Bwana, nyenyekea kwa Bwana. Nyenyekea, acha ujanja ujanja. Acha. Macho yako hayo hayatoshi. Wewe unaweza kaangalia hivi, lakini baadaye ukakaa naye siku mbili utatamani. Unajua ndoa ni ya milele, unajua hiyo? Sasa wewe fanya haraka haraka utajua. Fanya haraka haraka. Nyie mnafikiri tuna kazi hapa ya kufunga na kuna no, no. No. Msimtanie Mungu nyinyi. Msimtanie Mungu. Mbona fulani naye alifanyiwa na mimi nafanyiwa? Wewe acha kabisa mawazo potofu kwamba mimi nitafanya tu akinizingua basi. Nani amekwambia akikuzingua wewe? Nani amekwambia? Kwa nini mnamchukulia Yesu mwepesi jepesi tu? Mnaona mambo rahisi rahisi tu. Acha, acha, acha. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hodari. Ni Mungu amekuongoza na kukushauri. Sio rahisi kama unavyofikiri, sio rahisi. Msifanye rahisi. Tunaye Mungu, yuko mwanaume ametununua, yuko. Kila mtu atakwenda kusimama mbele za huyu Mungu. Kila mtu atakwenda kusimama. Sasa wewe simama kwa mazoea yako tu. Yaani mtu mwingine mbona wanafanyaga tu. Sasa kama wanafanya ndio na wewe ukafanye. Wewe unamuiga nani? Nani unamuiga wewe? Kiongozi wetu sisi tunayemuiga ni Yesu angikwa pale msalabani. Wengine wote ni wanadamu. Ah, mbona hata fulani, wewe fulani unajuaje kama ana safari? Unajuaje? Mabinti, tulieni nyumbani mwa Mungu. Tulieni. Tulia, hata kuiangalia hiyo dunia, tulia. Nyie hamjui tu huko kumewaka moto. Haya, kumewaka moto huko. Hawatangazi, sisi hawatangazi ukimwi, lakini ukimwi umejaa huko. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ananiambia, ni nesi, ananiambia hivi, yani siku nikipima napima kila siku vijana 10 wadogo wadogo. Kuna siku nakuta wote wana ukimwi. Anasema hawa vijana wadogo wadogo hawa wadogo wadogo mashuleni wapi kwenye vyuo wanapakana kupita maelezo. Nalijua lile jamali. Na saa nyingine hivyo hivyo ulielewe, ndio hivyo Mungu ameliweka. Maisha Mungu anasema tunaongeza tu. Sasa hivi ukimwi sio tatizo. Unaweza kaishi hata miaka 40. Limesema hatutoi, hatusupport. Sasa wewe nenda pyanga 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 pyanga. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tuko kipindi cha mwisho. Kipindi cha hatari, maasi yameongezeka. Dhambi zinatendwa hadharani. Dhambi zinatendwa hadharani na zinaonekana ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani kitu cha kawaida kabisa. Kitu cha kawaida kabisa. Mambo ya ajabu yanafanyika, lakini yani tunaona kitu cha kawaida kabisa. Kanisa tuombe ili tuweze kuvuka. Wamama tuombe, mabinti tuombe, vijana tuombe, usipuuzie. Wewe mama unapoona wenzio wanaomba, hebu omba, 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 omba. Adui yuko, yani shetani yuko kazini, anaona wakati aliobakiza ni mchache. Lakini sisi watoto wa Mungu tunafanya mchezo. Tunafanya mchezo. Naomba usifanye mchezo, usifanye mchezo, jilinde, jililie mwenyewe, mwambie Mungu nisaidie, simama. Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu Mungu. Hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha binti yangu. Hawezi kukuacha kijana. Jamani mnivumilie, sijui kuna nini. Hawezi kukuacha. Hawezi. Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuacha. Kuwa mwaminifu nyumbani mwa Mungu, kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu. Mtumainie Mungu, atafanya. Hawezi kukuaibisha. Hawezi kukuaibisha Mungu, hawezi, hawezi. Usihesabu miaka ulionayo, usihesabu. Mungu anaenda kukuinua kwa utukufu mkuu. Anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni. Mvumilivu, mvumilivu kuliko mwenye roho ya kiburi. Kabla ya maangamizi huja kiburi. Kabla ya maangamizi huja kiburi. Unajua mtu unapomuonya alafu na yeye anakuwa mjuaji, ujue huyu maangamizi yako mbele yake. Jiokoe mwenyewe, jiponye, jihurumie mwenyewe. Jihurumie mwenyewe, jipeleke mbele za Mungu. Mungu ni mwema, hawezi kukuacha, hawezi. Hawezi kukuacha. Vijana, jidhilini mbele za Mungu. Epuka janja janja ya kila namna, epuka. Jamani, haya ninayoyahubiri hapa sikuyapanga wala sijui, unaweza kusema labda huyu ameambiwa jambo lolote la mtu. Sijui chochote, lakini sijui Roho Mtakatifu ana nani, mimi sielewi. Sielewi. Lakini kuna mtu anayependwa na Bwana hapa mchana wa leo. Yuko binti, yuko kijana anayependwa na Mungu.
Na nafikiri Mungu amekuandalia jambo jema. Tulia mbele za Mungu ili Mungu afanye kusudi lake kwako. Tulia mbele za Mungu. Mungu anapenda tumalize maisha yetu salama. Jiepushe. Haya tunayoyaona ni ya kupita tu, lakini kupo tunakokwenda kwa Baba. Mimi sijui nani atatangulia kati yangu mimi na wewe, lakini tuko safarini. Lakini hata kama tutatangulia, tunaendaje kwa Baba? Tunaendaje? Itatufaa nini sisi kupata ulimwengu wote na kukosa uzima wa milele? Itatufaa nini sisi kupata majumba makubwa hapa duniani, kuwa watu wa thamani, kuwa na vitu vya, ikiwa tutaukosa uzima wa milele, itatufaa nini? Itatufaa nini? Ukimwona Yesu utakuwa na hofu ya Mungu. Ukimwona Yesu utasema, Mungu, hivi nimeomba haya maombi nimekulingana kweli? Hata ukitoa unasema hivi, Mungu, katika kutoa kwangu nimetoa kwa uaminifu, nimekulingana Baba, au sijafanya vyema mbele zako? Tumuombe Mungu atupe roho ya hofu. Tumuombe Mungu atupe roho ya hofu. Tusimzoee Mungu. Tusizoee wokovu. Tusizoee kabisa. Tusizoee. Nitakwenda kusoma habari za mtu mmoja, sikucheleweshi, namalizia tu. Nitasema kwa uchache. Leo hivyo hivyo, mimi sijui, mimi nilipopanga nimepanguliwa, hivyo hivyo nilivyokwenda ndio hivyo hivyo pokea. Ila najua Mungu amesema na wewe leo. Najua nimesikia ndani. Kuna mtu nimesema naye. Kuna mtu nimesema naye, nasikia ndani mimi nasikia. Kuna mtu nasema naye, wewe ninayesema na wewe mimi sikujui, unapendwa na Bwana. Badilika leo, acha. Kuna kitu Mungu anataka kukufanyia, acha ili uone utukufu wa Bwana. Nitasema tu mfano wa mtumishi mmoja tunapendaga kumsoma sana, huyu Asa. Ukisoma ile, ukianzia pale Nyakati wa Pili 14 utaona habari za Asa mtumishi wa Mungu mfalme, jinsi alivyotembea na Bwana. Asa alitembea vizuri na Mungu. Asa alipo baada ya babake kufariki, yeye akawa mfalme, alifanya kazi kwa nguvu, alitoa mashela, akafanya nini, yani akatengeneza palipokuwa hapawezekani, akafanya. Hata alipopata shida alikuwa mbele za Mungu wake, hawezi kufanya lolote bila kumuuliza Mungu na kusema naye. Na Biblia inasema Mungu alionekana kwa Asa mfalme. Mungu alimuonekania yule mfalme. Mungu alitembea naye, na hata alipoenda kwenye vita alipigana, alikuwa anapigana na Wakushi. Lilikuwa jeshi kubwa, maelfu elfu. Lakini Asa akaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, mimi siwezi bila wewe. Mimi ni mwanadamu, siwezi lolote, lakini najua Mungu, moyo wangu unakutumaini wewe, ukanitetee juu ya jeshi hili kubwa la Wakushi. Biblia inasema Mungu alimfanikisha Asa, akatoka kule kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtumishi wa Mungu amekuja kumpokea, anawaambia jamani, enyi Yuda, pamoja na wewe mtumishi wa Mungu Asa, Bwana amesema yupo pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, lakini mkimwacha naye Mungu atawaacha. Lakini mkiambatana naye mkajinyenyekeza chini ya mkono wake ulio hodari, atawainueni. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa akatembea na Bwana, lakini sijui ikawaje tena, Biblia inasema kwamba likapangwa jeshi moja, Israeli wakapanga kwenda kujenga nani, wakamuingilia, wakafanya vitu kadhaa. Yeye badala ya kwenda tena kwa Mungu ambaye alikuwa anamuonekania, akaenda kwa mfalme mmoja, akaenda kwa mfalme mmoja Baasha, huyo mfalme akaenda kwake, anasema Bwana, huyu mtu ameniingilia mimi, amefanya hivi na hivi na hivi, sasa naomba tuwe, hebu naomba tupatane. Akampelekea pesa na nini na kila kitu, naomba tupatane ili unisaidie kulitoa hili jeshi. Biblia inasema Mungu alimfanikisha. Mungu alimfanikisha, maanake alitegemea pesa zake, alitegemea mambo yake, jinsi akili zake, na kweli akashinda. Lakini mara amemaliza ule ushindi, akaja mtumishi wa Mungu muonaji, anamwambia Asa, Mungu anasema hivi kwamba kwa nini umemtegemea mwanadamu, hujanitegemea mimi? Na kwa sababu umefanya hivyo, umetenda kosa. Umetenda kosa kwa sababu hukunitegemea mimi Mungu, ukaenda kwa mwanadamu, ukategemea pesa zako, ukategemea akili zako, ukategemea mbinu zako za kibinadamu zitakuokoa. Na kweli zimekuokoa, lakini mimi Bwana nimekuacha. Tangu leo utakuwa na vita. Tangu leo utakuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu leo Asa utakuwa na vita. Asa alipopewa ule ujumbe, Badala ya kupomoka chini ya mkono wa Mungu ulio bali. Bwana, unajua Mungu ni Mungu wa huruma na rehema, anaghairi mabaya. Mungu akisema na wewe sio kwamba anakuchukia, anakupenda. Akikutumia mtu wa kusema na wewe usichukie, usichukie, manake upo kwenye ramani ya Mungu, manake mbingu zinakujua. Akimtuma mtu akaja kuambia wewe na Mungu amesema niseme vile, yani furahi, jua kumbe na mimi najulikana na Mungu, kumbe nimeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu. Pomoka kwa jinsi utakavyoweza. Baba nisamehe, nilifanya pasipo kujua, nisaidie. Lakini watu wale akikuona kule ni mama ya sasa hivi, maono maono tu ya uongo tu amekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Pomoka, shuka. Asa hakushuka. Yule aliyempelekea ule ujumbe alimweka ndani, mweka ndani kwamba unaletea vitu gani. Ina maana tayari hofu ya Mungu ilikuwa imeshaondoka wapi? Ndani ya moyo wake. Na wengine wengi akawatesa wote waliokuwa upande wa yule na nini, waliokuwa wanapeleka peleka ujumbe kujifanya kimbelembele, wote aliwatesa. Biblia inasema Asa aliwatesa, na alipowatesa, Biblia inaendelea kusema Asa akapata ugonjwa, akapata ugonjwa. Unajua Mungu anayempenda anamfuatilia. Je, atanikumbuka? Jamani, Mungu anawapenda. Mungu anakupenda sana, hapendi upotee. Anataka umalize vizuri safari yako na mwendo wako. Mungu anamfuatilia Asa, pamoja na kwamba hao wamemfanyia fanyia hivyo, wamewafanya vile, bado Mungu hajamwacha Asa, bado anamfuatilia. Asa akapata ugonjwa. Yote hiyo Mungu anasema hata nikimpiga huu ugonjwa atanikumbuka. Lakini Asa amepata ule ugonjwa, ameugua ile miguu, hakwenda kwa Mungu, Baba, najua pengine katika hili. Mungu anatafuta toba. Biblia inasema ukiziungama dhambi zako yeye ni mwaminifu na wa haki. Na Yesu asifiwe sana. Asa ameacha kupomoka, akaanza kuwaita washauri wake, jamani, ninaumwa sana miguu, mawaziri na manini na wale viongozi wake wa karibu, naumwa sana miguu. Wanasema yeye mfalme, uishi milele, tukusaidie nini baba, tuko hapa kwa ajili yako. Wenyewe wanafikiri atatangaza mbiu ya kufunga kama walikozoea huko mwanzo, maana alikuwa akitangaza kufunga, jamani yangu. Lakini anawaambia sasa, anawaambia hivi, nendeni mkanitie mganga wa kienyeji, nasikia kuna mganga mzuri sana sehemu fulani na fulani. Pengine mwingine anamshauri mzee, mganga au tuingie kwenye makam, yule mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaitwa mganga, lakini Asa hatuoni kwamba alisaidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa alikufa. Asa alikufa. Asa alimaliza vibaya. Na Mungu hataki sisi watoto wake tumalize vibaya safari yetu. Hataki. Hataki. Anataka twende siku moja tukafurahi wote kule mbinguni pamoja na Baba. Akatufute machozi kwa zile dhiki. Akakufute machozi ukapate zawadi, ukapate taji. Hicho ndio Mungu anachokitaka. Ana wivu na wewe. Kwa hiyo Mungu hataki tumalize vibaya. Ninaomba muombe Mungu kwamba Mungu nisaidie. Nisaidie nimalize vyema. Utakwenda kusimama. Damu ya Yesu wetu inanena mema. Damu ya Yesu wetu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu wetu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Haleluya. Kwako ikanene leo, kwangu ikanene leo. Damu inanena mema. Baba, ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Ribobo. Tazama mtoto wako amepita mbele. Mbele zako Bwana. Mpe neema Yesu. Mpe neema Baba. O rabosaiko tarinda raboshika. Laiko rabosika lianda raboshika. Ninainua mbele zako vijana. Ninawaleta mbele zako Bwana. Ninawaleta mabinti zetu mbele zako. Oriaboboshaka rabosaika. Oriana rabosaika. Lika rabosaika raboshika. Rabosaka lianda raboshika Baba. Wasaidie Yesu. Watetee Baba. Na wainue vijana.
Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia CGM4 Online TV. Usiache kulike, comment na kusubscribe.
Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.